Naitwa Rosemary Gordon, ni afisa biashara kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Tuko hapa Dodoma tunaadhimisha sikukuu ya wakulima 8/8/2025, ambapo Benki ya Maendeleo ya Kilimo mwaka huu wa 2025 imefikisha miaka 10 toka ilipoanzishwa. Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na mikopo mingine yote inayotoa, kuna mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo. Mfuko huu uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na lengo la mfuko huu wa dhamana kwa wakulima wadogo ni kuwawezesha wakulima wadogo wanaohitaji mikopo katika benki zingine washirika na taasisi za fedha waweze kupewa hata kama dhamana zao hazijitoshelezi. Mfuko huu ulianza mwaka 2018 na ulianza ukiwa na benki mbili tu kwa mtaji wa shilingi bilioni 54. Mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu, tuna jumla ya taasisi za fedha ambazo zimepitia mfuko huu 19. Na katika hizo taasisi za fedha tumeweza kutoa dhamana ya mikopo yenye kiasi cha shilingi bilioni 447 na 950 milioni. Wanufaika wa huo mfuko wa dhamana mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 2025 ni jumla ya wanufaika 762,291. Mfuko huu unafanya kazi kwa kushirikiana na benki washirika na taasisi za fedha. Zipo benki za biashara 13, zipo pia na lease company moja, zipo na taasisi zingine za fedha kama microfinance na community bank. Na tumetoa mikopo katika mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwa mkulima shambani mpaka mezani, kwa maana ya kwamba mikopo yetu inawasaidia wakulima kupata pembejeo za kilimo kama madawa, viuatilifu, mbegu na mbolea. Pia zinawasaidia wakulima kupata zana za kilimo kama matrekta, combine harvester na power tillers.